Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma baad. Kama tulivyoeleza kwamba ni masiku yanapita kwa haraka, ayama mahduda. Leo tuko katika siku ya 4 ya Ramadhani. Pasina shaka tumezungumzia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweka sababu za kupatikana nusra ya dini yake, na mimi na wewe lazima tuwe ni watu wenye kusimama msimamo wa kunusuru dini hii na yale yanayotakikana ili tuweze kuipeleka dini yetu mbele na kunusuru Uislamu ni mengi, lakini miongoni mwa hayo ni sisi lazima tuyape kipaumbele yale ambayo yanahitaji kupewa kipaumbele. Na tulizungumzia kwamba masail ya auqaf ya kusaidia taalim katika vijiji ni katika masala yataka tuyape kipaumbele. Inasikitisha leo ukitembea vijijini ukute kijiji hakina mtu ambaye anaweza kuwafundisha watu kilima cha la ilaha illa Allah. Mimi na wewe tutamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Na wale ni dhuafa, wanahitaji wenye kuwaelimisha wao dini yao. Sisi tumekaa na ushindani na mizozo ambayo haina maana, haileti natija yoyote, sababu huwezi kuniondosha mimi kwenye lile ninaloamini, wala mimi siwezi kukuondosha wewe katika lile unaloamini. Lakini sote tunaweza kushirikiana tukafanya khairi, tukaokoa wenzetu ambao wanashindwa kupata hata mtu mwenye kuwafundisha kilma cha la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tufanyeje? Ni sisi kushirikiana katika masala haya. Tumetoa paybill, tukasema kwamba paybill hii yataka kila Muislamu aichangie 553899, account ni wakfu. Kila Muislamu akiweza kuieneza kwa Waislamu wenzake na akawahimiza, kwa muda mfupi tutaweza kuwa na auqaf nyingi zenye kutatua matatizo yetu, kwa sababu kila unaloliangalia lahitaji uwezo, na hatuwezi kila siku kuwashika watu wawili watatu. Sisi wengine dauri yetu ni nini? Dauri yetu sisi ni kitu gani katika mujtama? Twafanya nini? Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa Mtume alikubali tende za mkononi, kwa nini basi kila mmoja wetu hafanyi ule uwezo wake mdogo katika masala haya? Tukiweza kushikamana na tukashirikiana kutengeneza auqafi za khairi, tutaweza sisi kufikia pahali pazuri kwa muda mfupi. Lakini lazima watu, kila mmoja aone mradi huu ni wake, kila mmoja autilie nguvu, ndipo pale tutapoweza sisi kufaulu. Kwa hivyo nakukumbushia, paybill ni 553899, account ni wakf, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi malipo ya mtu anayofanya mazuri. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, khairi yoyote unaifanya utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mimi na wewe tuwe na himma ya kufanya khairi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe ni watu wenye kufaulu duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie ni miongoni mwa watu wenye kutakabaliwa saumu zao. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu na amali zetu, na atufanye ni mafatihu lilkhairi maghaliqu lishari, atufanye ni funguo za khairi na wenye kufunga shari katika mujtama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.